Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tuko katika kutafsiri Surratul Haaqqah aya ya 13 kama msomaji alivyosoma, takulu tabaraka taala fa idha nufikha fi suri nafhatun wahida. Fa idha nufikha fi suri, ay idha nufikha fi suri nafhatun fazai, pindi litapopulizwa baragumu, nafhatun wahida, mpulizo wa kwanza. Wa hiya nafhatun ula, nao ndo mpulizo wa kwanza. Watamutu indaha alkhalaiqu, na watu watakufa pindi litapopulizwa mpulizo wa kwanza. Wataniatu yuhyuna indaha, na mpulizo wa pili inshallah sote tutakuwa ni wenye kufufuka, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Zumar, wanufikha fi suri fasaika man fi samawati wa man fil ardi illa man yasha Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Wanufikha fi suri, na litapulizwa baragumu, fasaika, kisha watapiga mayowe, man fil ardi man fi samawati, walioko katika mbingu, wa man fil ardi, na wale katika ardhi, illa man yasha Allahu. Hapo Mwenyezi Mungu ametumia harfu istinaf, illa man yasha Allahu, isipokuwa wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu atawataka wasipige mayowe. Thumma, kisha nufikha, litapulizwa baragumu, fihi, ndani yake, ukhra, baragumu lingine, faidahum, na pindo kwa wao, kiamu, watasimama, ila akhir aya, mpaka mwisho wa aya. Na Mwenyezi Mungu aendelea katika aya 14, wa humilatil ardu wal jibalu, ay kulibati ardu wal jibalu, na yatageuzwa ama yatainuliwa. Humilatil ardu wal jibalu, itageuzwa, yatageuza majabali yote na ardhi. Fadukatan dakatan wahida, kisha atavunjwa kwa mvunjo mmoja, yani wakusifata hatta sarata habaa mumbata, yote yatakuwa ni yenye kuvunjwa, yanakuwa kama vile vumbi lililotawanyika. Vile vumbi litakavyotawanyika, basi ndio majabali na milima na ardhi itakavyovunjwa. Aya 15 Mwenyezi Mungu asema fa yawma idhin waqa'atil waqi'a. Fa yawma idhin ay fahinama, wakati huo huo, ama basi siku hiyo hiyo, fa waqa'atil waqi'a, itatoka tukio, waqi'a, tukio kubwa. Na hili neno waqi'a ni jina lingine ya siku ya Kiyama. Hiyo ni siku ambayo wakutisha, ambayo sote walioko katika ardhi na walioko katika mbingu sote tutakusanywa mahali kumoja. Aendelea Mwenyezi Mungu katika hiyo aya hiyo hiyo, nafasi nyingine wasema ai qamatil qiyamatu ba'daha, watu watasimama katika uwanja mmoja ambao ni siku ya Kiyama. Aendelea asema Mwenyezi Mungu wanshakati samau fahiya yawma idhin wahiya, ay futihat abwaba linuzuli almalaikati. Wanshakati samau, na itapasuka mbingu, ay futihat alabwaba, itafunguliwa milango ya mbinguni, linuzuli almalaikati, kwa ajili ya kuteremka malaika. Fahiya yawma idhin wahiya, fahiya, basi hiyo siku, yawma idhin wahiya, ni siku yenye udhaifu, kwa sababu malaika watakuja wahanat ala rabbiha, ni wenye kunyenyekea katika kwa Mola wao, kwa sababu ya siku kama ile siku ya Kiyama. Na katika aya 13 Mwenyezi Mungu kama alivyosema fa idha nufikha fi suri nafhatun wahida, hapa Mwenyezi Mungu ametumia nufikha Nufiha. Nufiha ni majuhuli ya nafakha, kuonesha kuwa hajulikani yule mwenye kulifanya hilo tukio ni nani. Kwa ajili Mwenyezi Mungu ametumia fi'lu majuhuli hapa ili kuonesha uzito wa ile siku, hakuna mwenye kulifanya, hakuna mwenye kujua hiyo siku itakuwa vipi, hakuna mwenye kujua hiyo siku itakuwa lini, wala ni saa ngapi, wala ni lini, ni mwaka gani. Ameiweka ni majuhuli siku, ni yenye kwamba haijulikani. Mpaka mwisho wa aya asema nafhatun wahida. Mwenyezi Mungu hapa ametumia wahidatun kama naat ama sifa kuonesha utukufu wa hii siku kwa mpulizo mmoja tu, wahidatun, mpulizo mmoja peke yake watosha. Ametumia wahidat fakat peke yake kuonesha taukidi ya siku kama ile siku ambayo kwamba watu wote watasimamishwa kwa ajili ya kiyama. Wahidatun ilikuwa yatosha hapa Mwenyezi Mungu kuitumia kwake. Mpaka hapa takoma inshallah kwa ajili ya wakati. Ikiwa nimekosea, kama nimekosea walimu zangu wako hapa watanirekebisha, na pale nitakuwa nimepatia ni tawfiki ya Mwenyezi Mungu na juhudi za walimu wangu. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi minkum.